Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wanandoa waaswa kutochoka kutendeana mema. Jimbo la Kusini Mashariki lapokea msaada kumalizia ujenzi wa ukumbi wa ibada. Katika habari za kimataifa, jengo jipya la seminari ya theolojia lazinduliwa divisheni ya Inter America. Na katika habari za muziki na maburudisho, STU Events Solution yajipanga kuwafikia waimbaji kwa kasi. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Wito umetolewa kwa wanandoa kutochoka kutendeana mema na kila mmoja kufanya sehemu yake ili kuwa na ndoa zenye furaha, kwani migogoro haitatuliwi kwa kuachana bali kwa kuomba hekima kutoka kwa Mungu. Tupate taarifa zaidi. Mnamo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2022, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark na Rebecca Malekana walitimiza miaka 40 ya ndoa, na hapa Mchungaji Malekana anatupatia uzoefu wa safari hiyo.
Katika safari ya kusafiri kwetu katika maisha ya ndoa ambayo pia yanaambatana na maisha ya kazi, tumeshuhudia mibaraka mingi ya kukaa pamoja. Kwanza tunamshukuru Mungu ametubariki kwa watoto. Katika ndoa yetu tumebarikiwa kuwa na watoto wanne: Zawadi, David, Naomi pamoja na Esther. Lakini pia Mungu ametubariki kuwa na wajukuu 6. Mibaraka mingi siwezi kutosha yale ambayo Mungu ametufanyia, tumeuona mkono wa Mungu. Changamoto zimekuweko, changamoto za kiuchumi, tumeitwa kwa kazi hii, kwenda huko na huko. Tumepitia changamoto za uchumi, lakini Bwana ametupigania. Kuna changamoto za kiafya. Mke wangu amefanyiwa operation kadhaa, takriban 7 katika maisha yake. Mimi sijawahi kufanyiwa, lakini nimepitia changamoto za afya nyingi. Lakini pamoja na hayo yote tumeona mkono wa Mungu ukitupigania. Tunaona mbele sasa nini baada ya mibaraka yote hii? Tunaona mkono wa Mungu uko pamoja nasi. Tunaloweza kusema ni hili: Ebeneza. Hata sasa Bwana ametupigania. Na kama ametupigania siku zilizopita, hatuna shaka kuhusu siku za usoni, kwa sababu Ellen G. White anasema hatuna haja ya kuogopa yaliyo ya usoni, au labda tukisahau yale Mungu aliyotufanyia siku zilizopita. Kwa hiyo tunaitazama kesho yetu tukiamini ya kwamba Bwana atatupigania. Tumeishi kwa furaha kabisa kabisa. Upendo ndio ulikuwa kiini cha kuishi kwetu, kuvumiliana, kuchukuliana mizigo, kusameheana vidogo vidogo vilivyotokea, na hayo ndiyo maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa yetu yamekuwa ya miaka 40. Ni sawa na safari ya jangwani ya wana wa Israeli. Walisafiri jangwani, kulikuwa na bahari, Mungu akapasua bahari. Jangwa lilikuwa la nyoka na nge, Bwana akawapigania. Na hata wakati fulani walipofanya dhambi, nyoka wakawauma, Bwana aliweka nyoka wa shaba ili wapone. Kulikuwa na ukame jangwani, Bwana alitoa maji. Kule Mara alibadilisha maji kuwa matamu. Jangwani miaka 40 kulikuwa na jua kali, Bwana aliwafunika kwa wingu. Wakati wa baridi la usiku, Bwana aliwamulikia kwa nguzo ya moto na kuwatia joto, nuru na joto. Hivyo miaka 40 yetu ya kusafiri katika jangwa la unyumba, tumeona mkono wa Mungu. Mahali palipokuwa pamezibwa, alifungua njia. Mahali palipokuwa na joto kali, ametukinga kwa wingu. Mahali tulipokuwa na kiu, ametoa maji mwambani. Mahali tuliposhambuliwa na nyoka na nge, Bwana ametuponya. Miaka 40 ya kusafiri kwetu imekuwa miaka ya baraka. Na watia moyo wanandoa vijana ambao mnaanza, msichoke.
Hatutatui migogoro ya ndoa kwa kuachana, tunaitatua kwa kwenda kwa Mungu kuomba hekima ili mzidi kusonga mbele.
Kama ilivyo ada, kukumbuka nyuma huongeza hisia za upendo na kuhesabu baraka za Bwana zisizopungua katikati ya safari. Na hapa tunashuhudia wanandoa hawa wakieleza uzoefu wao.
Wale wanaomerameta, wale wanaomerameta ni Mariko wakiwa na Rebeka. Mariko wakiwa na Rebeka. Bila kumchukua, usafiri wa juu sana tuliopata ilikuwa trekta na wakati ule kwa miaka ile hapakuwa na gari, hapakuwa na chochote, na sisi maharusi tulipewa heshima ya kukaa karibu na tairi kubwa la trekta, wakati abiria wengine wakiwa nyuma. Na kwa hiyo wakati tukifika kwenye mpando mkubwa, kuna wakati trekta lilikuwa linashindwa kwenda, tunashuka, watu wanashuka, lakini sisi tulipewa heshima ya kutoshuka. Tulipewa benchi la mbao ambapo tulikaa ndani yake. Tulifurahia sana. Hapakuwa na kamera, kwa hiyo hatukuwa na picha ya kuchukua. Maana katika wilaya ya Magu hapakuwa na mpiga picha. Mpiga picha alikuwa Mwanza, na wakati tulipompata mikanda ya picha ilikuwa imemalizika mwaka 1982. Kwa hiyo lakini habari njema ni hii: ukiwa na Mungu unaweza ukakosa kamera, unaweza ukakosa usafiri wa maana, lakini Yesu utasafiri naye. Ndio maana katika safari hiyo yenye mianzo ya namna hiyo, lakini bado tuko pamoja, tunatumika katika shamba la Bwana. Asante sana, asante sana.
Hongereni sana Mchungaji Maki Malekana pamoja na mama kwa kutimiza miaka 40 ya ndoa, na sisi tunawatakia kila laheri na miaka mingine mingi yenye afya na furaha. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na katika hatua nyingine Mchungaji Malekana ametembelea maonyesho ya vyuo vikuu yaliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam, ambapo ametoa wito kwa watu wote kujiunga na Chuo Kikuu cha Arusha, kwani kinamtayarisha mtu katika nyanja zote za kijamii na kumfanya aweze kuhimili katika maisha ya hali zote. Tupate taarifa zaidi.
Nimepata fursa leo ya kutembelea mabanda ya maonesho ya vyuo vikuu Tanzania, maonesho ya 17. Nimeona mabanda ya vyuo mbalimbali vya Tanzania, lakini nimepata fursa nzuri ya kutembelea banda la Chuo Kikuu cha Arusha, the University of Arusha. Chuo Kikuu cha Arusha kinamilikiwa na kuendeshwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Ninawaita watu waje Chuo Kikuu cha Arusha kwa sababu Chuo Kikuu cha Arusha kina falsafa yake ambayo huenda wengine wengi hawana falsafa hii. Anasema sisi Chuo Kikuu cha Arusha tunamtayarisha mtu ili awe kamili. Tunamtayarisha kisaikolojia, tunamtayarisha kiroho, tunamtayarisha kimwili, tunamtayarisha kiuchumi, tunamtayarisha katika nyanja zote za maisha. Kwa hiyo nawaomba wakati huu ambapo hatuna ajira rasmi serikalini, niwaambie ajira zilizoko serikalini sio Tanzania tu, ulimwenguni kote ndicho kilio, hakuna ajira. Mimi niwaambie, ukitaka kuchagua chuo ambacho litakuwa chaguo sahihi ni Chuo Kikuu cha Arusha. Baada ya kuhitimu, ukihangaika kutafuta ajira, una kazi zako mwenyewe, una stadi za maisha zitakazokusaidia hapa katika maisha haya, maana maisha lazima yawepo.
Sisi kama Chuo Kikuu cha Arusha tunatoa taaluma katika maeneo matatu makubwa. Kwanza upande wa elimu, pili upande wa uhasibu na tatu upande wa teolojia. Masomo haya ni masomo ambayo Yanalipa, yanavutia wanafunzi kwa sababu kwa mfano kwenye elimu tunahitaji walimu kufundisha shule za sekondari na shule za msingi, na kama mnavyofahamu sasa hivi somo la Kiswahili ni somo ambalo liko sokoni, ni somo ambalo linahitajika dunia nzima. Kwa hiyo mtaala wetu wa elimu ni mtaala unaolipa, lakini wahasibu tunahitaji pia wahasibu katika fani mbalimbali. Kwa hiyo hao nao ni mtaala ambao pia unalipa sana. Teolojia ni somo ambalo tunalifundisha sisi kanisani. Tunahitaji wachungaji, tunahitaji wainjilisti, tunahitaji watu ambao wataeneza Injili. Kwa hiyo katika nyanja zetu zote za masomo tunatoa ni masomo ambayo yanalipa.
Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania limefanya ibada maalum ya shukurani kumshukuru Mungu kwa ajili ya msaada uliotolewa kumalizia ukumbi wa ibada katika shule ya msingi Kongowe. Tunaungana na mkurugenzi wa elimu jimboni humo, Mwalimu Abraham Yeuze, kwa taarifa zaidi.
Pamoja nami hapa niko na mchungaji mstaafu, mchungaji na Daktari Stanley Winston. Yeye anatokea katika kanisa la Round Rock kule Marekani, katika eneo la Texas. Wametusaidia kuweka sakafu katika shule hii ya Kongowe, na pia wametusaidia kuweka ukuta, na baadaye wanasema wataangalia namna ambavyo wanaweza kushirikiana nasi. Na mimi hapa namuuliza kwamba Pastor, kwa nini uliamua kutusaidia na kutoa na kutafuta fedha kwa ajili yetu?
We decided to give because first, we believe in Seventh-day Adventist education. And as we looked at these children, we could see the future leaders of this church. I'm a believer that God called our schools into existence for a reason, and that main reason is to help usher in the second coming of Jesus. So we will continue to support this school, hopefully with others as well. So we are just blessed. We are humbled to be a part of Kongowe Primary School.
Sir Stanley alichokisema ni kwamba wao wanapenda sana kusaidia na kuhimiza elimu ya Kiadventista. Kwa hiyo wamefanya yote walioweza kuhakikisha kwamba watoto hawa wanafikia mahali fulani viwango vya juu, maana hawa ndio wanaolibeba kanisa na watakao kuwa viongozi hapo baadaye.
Tumekuja hapa kwa siku maalum ambayo Bwana ameendelea kutubariki. Tumekuja kwa ajili ya kushukuru Mungu, lakini pia tumekuja kwa ajili ya kukutana na rafiki zetu ambao waliweza kututembelea kuja katika shule yetu, na kwa kweli walikuja wakaona mazingira fulani ambayo si mazuri sana, wakaamua kusupport kukamilisha jengo letu hili la ibada, na kwa kweli wametubariki kwa namna ya pekee. Kama unavyoona jengo nyuma yangu hapa, jengo hili limefanywa finishing na tunamtukuza Bwana kwa ajili yao. Na ninamtukuza Bwana, hawa watu wametoka nchi za mbali wamekuja kwetu, lakini naamini kwa kwamba katika kanisa letu bado tuna watu ambao wana uwezo wakafanya mambo makubwa pia kama watu ambao wametusaidia, Mr. Mchungaji Stanley pamoja na mke wake ambao wametoka nchi ya Amerika. Lakini niseme tu kwamba ninatoa wito kwa kanisa, washiriki wetu, watu mbalimbali ambao wanaguswa kwa ajili ya kusaidia project za kanisa katika kama shule yetu na project mbalimbali, basi waje waweze kushirikiana na kutusupport kwa namna ya kuweza kuisaidia shule yetu izidi kuwa sehemu sahihi na sehemu ambayo watu watakuwa wakikaa, wanafunzi wakikaa na kusoma, na Bwana akatatukuzwa kwa ajili ya hili.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa sababu ameleta mibaraka katika shule hii, ambapo tumefanikiwa kupata wafadhili ambao walikuja wakasali pamoja nasi, lakini wakaona uhitaji wa namna gani shule hii iweze kuendelezwa kama kituo cha kutangaza Injili. Na hivyo basi wakaondoka wakarudi Marekani, wakajiandaa, wakaanza kuleta msaada wao kwa ajili ya kusaidia kujenga ukumbi ambao ni multipurpose hall. Ukumbi huu unatumika kwa shughuli mbalimbali, kwa mfano chakula, mikutano mbalimbali pamoja na ibada.
Sisi kama shule, kwa niaba ya uongozi wa shule, mimi ninapenda kuwashukuru sana hawa watu kwa sababu wameguswa na wakaona wafanye kitu kwa ajili ya shule. Nafikiri huu ni mfano kwa washiriki wengine au waumini wengine wa kanisa letu la Adventista wa Sabato, kwa sababu hawa watu kimsingi walikuja tu, wameletwa na kiongozi wetu wa elimu, ambapo walikuja wakasali nasi. Katika kuzungumza wakaona kwa kweli tulikuwa tunaabudu katika mazingira ambayo ni magumu, wakaguswa kwamba kwa sababu mali na vitu vyote ambavyo tunavyo ni mali ya Bwana, wakaona waweze kutusaidia na sisi ili watoto wetu wawe katika mazingira mazuri, waweze kupata elimu ambayo ni elimu nzuri na huduma ambayo kwa kweli Mungu mwenyewe anafurahi. Kwa hiyo ni waase waumini wote ambao pia wana watoto, tunaamini ya kwamba vituo hivi vipo kama mkono wa kuume wa Injili, ambapo madhumuni ya kuvianzisha pamoja na kutoa elimu dunia au secular education, jambo la msingi ambalo lipo kwa ajili ya kanisa ni kuwasaidia watu kumjua Yesu Kristo na kumkubali kama mwokozi wao.
As you see here, I am so thankful for what they have given it to us. I am thankful for the Stanleys and the Round Rock Church at Texas. I am so thankful for they have moved us from a poor condition until the high condition as how you see now. I'm so very thank you. Thank you very much.
I thank you so much for all that is done for our building, our multipurpose hall. We were worshiping very poorly with a lot of dust here, but for now we have got tiles and building is paint. We thank so much the Stanley's family for all that you have done to us.
Kutoka katika shule hii ya Kongowe, mimi nikiwaaga tu ni mkurugenzi wa elimu kutoka conference ya SEC, naitwa Abraham Reid Youze.
Asante sana Mwalimu Abraham Yeuze kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa mtazamaji, tunaelekea jimbo la kati mwa Tanzania ambapo idara ya vijana ya kanisa la Adventista Sabato Bonde la Mgololo mkoani Iringa wametoa msaada wa choo kwa shule ya msingi Magunguli. Na hivyo basi tunaungana na mwanahabari wetu Gim Galafoni kwa taarifa zaidi.
La Waadventista wa Sabato kupitia vijana wake katika bonde la Mgololo walifanya maamuzi ya kuhakikisha kwamba wanaweka miundombinu kwa ajili ya shule ya Magunguli, na siku ya leo tutakuwa tunakabidhi rasmi miundombinu hii ya vyoo. Na kabla ya kukabidhi, sasa hapa ni mahala ambapo ndipo miundombinu hii ilipo, na sasa tunaifungua rasmi ili tuweze kuiona. Bwana asifiwe.
Choo hiki cha shule ya msingi Magunguli kimekabidhiwa leo na askofu wa kanisa la Waadventista wa Sabato CTF Mchungaji Toto BN Kusaga.
Basi maelezo ni kwamba hivi ni vyoo bloku ya kwanza ambayo ina milango 8.
Okay. Okay.
Ndoo ambayo tulianza nayo, na kama unavyoviona tayari vimeshatengenezwa, vimekamilika. Tunaomba uhakiki kwamba milango 8 imekamilika ili utupe kibali cha kuweza watoto kuanza kutumia.
Amina.
Kwa hiyo hii ndio bloku ya kwanza yenye ile tumesema kwenye risala ina milango 8 imekamilika.
8. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba boroko ya kwanza yenye matundu 8 imekamilika tayari kwa matumizi, na leo tutakuwa tunavikabidhi rasmi ili vitumike.
8, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa vijana waliotumia fedha zao, tumia nguvu zao, tumia muda wao, kwamba wawe wenyewe kugusa jamii inayowazunguka.
Jennifer Mganzi ni mwakilishi afisa elimu wilaya ya Mufindi, anatumia fursa hiyo kulipongeza kanisa la Adventista Sabato kwa msaada huo, kwani shule hiyo ilikuwa hatari kufungwa.
Kipekee ninapokea kwa heshima na taadhima zote Jengo hili ambalo ninyi kama kanisa mmehusika kwa kiwango kikubwa mkichangia sehemu ya mafanikio ya jengo hili mpaka hapo lilipofikia. Kwa maelekezo ambayo tulikuwa nayo kama ofisi ngazi ya wilaya na ngazi ya kata, shule hii ilikuwa katika hatari ya kufungwa kwa sababu ya ukosefu wa vyoo. Vyoo vilikuwa vinatumika hivi hapa. Hivi hapa ndivyo vilikuwa vikitumika. Lakini jitihada za makusudi za kanisa la Waadventista wa Sabato ambazo tumethamanisha fedha taslimu pamoja na nguvu kazi zimefika shilingi 2,482,000. Nimeongea na mtendaji wa kijiji, nimemuulizia nguvu kazi ya eneo hili, anasema ni watu takriban, kama wangesema wanakusanya mchango, watu ambao wana uwezo wa kuchangia ni 280. Kwa hiyo ukichukua ile 2,482,000 ukagawanya kwa watu 280, tumeokoa shilingi 8,800 kama na 65 hivi kutoka kwenye mfuko wa kila mmoja ambaye anahusika kuchangia nguvu kazi za kijiji hiki. Kwa hiyo kanisa peke yake la Waadventista wa Sabato mmeokoa shilingi 8,865 kutoka kwa kila mmoja, fedha ambazo wananchi wangetakiwa kuchangia.
Tunashukuru sana kwa jitihada ambayo imefanyika kwa kusaidiwa vyoo vya shule, maana ilikuwa ni changamoto ya muda mrefu. Tulikuwa na changamoto ambayo ya vyoo ambavyo vilikuwa vinavyotumika kujaa mara kwa mara, halafu na kwenda kutafuta mashine ili waje watoe. Kwa kweli changamoto hii imetusumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo nasema Mungu awabariki sana sana kanisa la Adventista wa Sabato kwa kazi walioifanya. Mungu awabariki sana.
Nao baadhi ya wanafunzi wanaishukuru kanisa kwa ujenzi huo.
Katika shule hii vyoo vyetu vingi vilikuwa vimeharibika na madhara tuliyopata wanafunzi kutokana na mrundikano wa wanafunzi tumepata magonjwa mbalimbali. Katika changamoto hii tumefanikiwa, Waadventista wa Sabato wametusaidia katika ujenzi wa vyoo na sasa tuna vyoo vipya ambavyo tutaanza kuvitumia.
Changamoto tulizokuwa tunapata katika vyoo hivi, wanafunzi tulikuwa wengi sana. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wakiingia choo kimoja, walikuwa wanashindwa kuingia wakati wakiwa wengi sana.
Shule ya msingi Magunguli ilianzishwa mwaka 1969 na kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 467 na imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa matundu ya vyoo, lakini kanisa la Waadventista Sabato limekuwa na mchango mkubwa katika shule hiyo.
Asante sana Gimu Galafoni kwa habari hiyo kutoka huko mkoani Iringa. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ambapo waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato wameaswa kuacha shughuli zao za kila siku katika kipindi cha makambi kisha kuhudhuria mkutano huo hasa inapowasili, kwani mikutano hiyo hujitokeza mara moja kwa mwaka. Mwanahabari wetu Baraka George ametuandalia taarifa zaidi.
Makambi ni mkutano wa kiroho ambayo inafanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Tuko hapa na mahubiri yanaendelea vizuri. Tumekuwa na mgawanyiko wa madarasa mbalimbali ya wajane na wagane, ndoa zile changa, ndoa zile kongwe, watoto ambao pia wamepata walimu wao kutoka sehemu mbalimbali. Tuko hapa katika mkutano huu na Pastor Shirima, Pastor Mkeni. Tunabarikiwa katika mkutano huu.
Ni fursa pekee kwangu pia kwa ajili ya ukuaji wangu wa kiroho na pia kukutana na Mungu kupitia kambi hili kwa huduma hii ya vitabu. Na kupitia huduma hii ya vitabu mimi pia ni mtendakazi kama wachungaji wengine wanapoendelea na huduma, na Mama White katika gombo lile, gombo la sita, shuhuda kwa kanisa, ukurasa 315 na 316, anasema kwamba wahubiri wanaweza kahubiri, lakini yale maneno hawataweza kuyakumbuka yote wanaoyasikia, lakini kwa kupitia vitabu vitaweza kuweka mizizi yale mahubiri yanayohubiriwa, na kwa kupitia yale mahubiri ya vitabu yatafanya kwamba watu wakumbuke yale mahubiri kwa njia ya vitabu. Kwa hiyo kuwepo katika kambi hili la Mzumbe ni kambi ambalo pia ni sehemu kwa ajili ya kuweza kuwapatia wokovu washiriki wa kambi hili la Mzumbe, ili kujiandaa kuja kwa Yesu, ili kwa ajili ya kuweza kutoa ushuhuda kwa nguvu nyingi kwa ajili ya kuja kwa Yesu.
Lengo la kanisa ni kuwataka watoto kuwa wamishonari wadogo, wainjilisti watakaojitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu za Mungu mwenyewe. Hivyo wito wetu au wito wa kanisa umetolewa ili kuwafanya watoto wawe wamishonari watakaoweza kwenda kwa nguvu za Mungu, lakini hawawezi kwenda pasipokuwa na vitendea kazi, pasipokuwa na uwezo wa kujifunza, uwezo wa kuuliza, uwezo lakini wa kukaribisha. Ni lazima wafundishwe, na ndiyo maana tuko leo hapa kwa ajili ya kuwapa idea na namna ya kuwaendea watu wengine, lakini tu kama Mithali 5:3 inavyosema, Mithali 3:5 inavyozungumza kwamba mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemeze akili zako mwenyewe. Hivi ndivyo kanisa limewaelekeza watoto kwenda kuwa wamishonari wadogo wanaoweza kujitoa kwa ajili ya kazi ya utume.
Makambi haya yanatufundisha vitu vingi, kuwa na upendo, kuwajali watu wengine na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Nafurahia sana kuwa katika makambi ya Mzumbe 2022. Makambi haya yanatufundisha vitu vingi pamoja kwa Mungu tuwe na umoja. Pia anatufundisha uumbaji, sanaa na vinginevyo.
Asante sana Baraka George kwa habari hiyo, na hivyo basi taarifa hiyo inatupa nafasi ya kuelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaye mchungaji Harun Kikiwa. Nikusihi hujumuike nami tuungane naye kusikia ni nini ametuandalia.
Asante sana Sporanseli Molontalima. Kivulini leo inatoka katika shule ya Amani Daycare and Nursery School iliyopo manispaa ya Sumbawanga katika mkoa wa Rukwa. Uko nami mtangazaji wako mchungaji Harun Nehemia Kikiwa. Leo nipo pamoja na mama.
Elizabeth Luhuha.
Huenda mtazamaji angependa kuelewa katika Kivulini yetu leo, nini kilipelekea ukafikiri kufungua Daycare and Nursery School? Malengo hasa yalikuwa ni nini?
Kikubwa kilichonivuta kufungua daycare hii kilitokana na changamoto ya mjukuu wangu niliyekuwa namlea na mama yake akiwa yuko chuo. Changamoto niliyopitia ya walezi ilinionyesha kwamba kweli watoto wanapata shida majumbani. Kwa hivyo katika kulitatua hili kwa ajili yangu na kwa ajili ya manufaa ya wakazi wengine wa Sumbawanga, niliamua kufungua kituo hiki kwa ajili ya kutoa malezi sahihi na bora kwa watoto wachanga mpaka wanapoenda kufikia umri wa miaka 5.
Unafikiri ni kwa nini sasa kumekuwa na changamoto ya malezi?
Walezi walio wengi katika majumba yetu tunakuta hawajakaa kikazi, yani katika kulenga kulea watoto. Moja, wana maslahi yao, wengine amekuja kutafuta kwa madhumuni yake ya kiubinafsi, lakini sio katika uhalisia wa kulea watoto.
Bi Elizabeth, kwa nini sasa baba na mama wasibakie kulea wenyewe? Nini kinapelekea wanalazimika kutafuta house girl na house boy? Kwa mtazamo wako wewe sasa ni mtu mzima, umeshastaafu, umeona mengi. Unafikiri tatizo hasa ni nini?
Shida kubwa sijui ni tuite uchumi.
Kutafuta.
Maana baba anatafuta, mama anatafuta.
Utafutaji. Mama anatafuta.
Yawezekana ni wafanyabiashara wanatafuta, yawezekana ni watumishi wa umma au wa mmoja mwingine huku, lakini wote wanatafuta.
Mmoja ameajiriwa huku, mwingine kaajiriwa huku. Kwa sababu kubwa ni uchumi.
Uchumi.
Ina maana uchumi ungekaa vizuri, huenda mmoja angebakia nyumbani kwa ajili ya kulea.
Angebaki nyumbani akalea. Ndio kwa kwangu mimi,
Sasa ina maana Amani Daycare and Nursery School imekuja kwa ajili ya kusaidia suluhisho sasa kwa hawa wazazi ambao hawana namna ya kuweza kubakia kulea watoto, na wakiweka ma house girl na ma house boy kumekuwa na changamoto, ukaona ni vyema uweze kuwaletea ufumbuzi.
ndio ni vyema, ndivyo, kwa sababu ya mjukuu wangu na mimi nilichokiona kwake.
Okay.
Ndio, na malengo yangu makubwa ilikuwa kuanzia kulea watoto wa miezi 3, yani mama anatakiwa aache Shughuli kulea, anatakiwa kibaruani, basi akiamini kituo akiachie na alelewe mtoto katika mazingira ambayo ni salama na ni bora, maana wanalelewa katika hali ya kiroho, wanalelewa katika hali ya kimwili, lakini vile vile na elimu wanapata.
Miezi mitatu. Mm. Mm. Mm.
Kituo changu cha Amani Daycare, shughuli zinazoendelea pale, moja, lishe.
Lishe.
Nina lishe ambayo ninajiamini kwamba ni bora, kwa sababu hata ukimleta mtoto wako bila chochote, maziwa wala kitu kingine, mimi nitamhudumia kuanzia asubuhi kulingana na rika.
Mm. Mm.
Kuna wanaokula mara 4 na kuna wanaokula mara 3 kulingana na umri wa mtoto. Na vile vile michezo wanaocheza pale ni michezo mizuri inayowaimarisha katika ukuaji wao.
Mm. Mm.
Vile vile usalama, mazingira nilionayo ni bora na salama, lakini vile vile elimu ninayowapatia, naanza kwanza na ibada asubuhi, naanza na ibada, na mchana wanapumzika, wana muda mzuri tu wa kupumzika ili watakaporudi nyumbani mama uwe na nafasi ya kuendelea na shughuli bila kuharakisha kwamba mtoto amelala bila chakula.
Mm. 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 Bila chakula ya.
Lakini vile vile baada ya kuamka wanasali tena, ndo tunatawanyika.
Mm. Upo manispaa ya Sumbawanga, maeneo ya Chanji,
Chanji, kata ya Chanji, eneo la Kantalamba.
kata ya Chanji, eneo la Kantalamba.
Ndio.
Labda tungetaka kufahamu kwamba ulianza lini?
Nilianza mwaka 2018 mwezi wa 9 nikiwa na watoto watatu.
Mm. Watatu.
Ndio.
Sasa una wangapi?
Kwa sasa hivi nina watoto 54.
54.
Lakini sasa hiyo idadi huwa inapanda na kushuka kulingana na jinsi wanavyoingia, yani kila mwaka unakuta kuna wanaingia, wana phase out kwenda darasa la kwanza, halafu tena wanaingia tena wapya.
Mm. Mm.
Lakini na wale wengine ambao wanapata changamoto ya kulea nyumbani, yeye hana muda, unakuta tu akipata changamoto unashangaa na kuletea mtoto
Mm. Anakuletea. Na watoto wadogo hutunzwa na watu wazima. Usitegemee mtoto amtunze mtoto.
mwenza.
Mtoto hutunzwa na mtu mzima. Kuna dhani kama kuna daycare ya kuchagua kupeleka mwanao ni Amani Daycare and Primary School, Nursery School.
Primary nursery school ni laki.
Sasa inawezekana kuna watu wanaotutazama ambao wanaishi maeneo ya Sumbawanga karibia na Kantalamba, hapo mahali ambapo kituo chako kilipo. Labda unaweza ukawapa ukatamka namba pia. Namba yako sio tu kwa ajili ya kupata wanafunzi, lakini pia kwa ajili ya kutoa ushauri, kwa sababu wewe kitaaluma ni mwalimu, kutoa ushauri kwa watu ambao wanatutazama sasa wanaotamani kufungua kituo kama uliofungua, lakini pia wale ambao wanatamani kuleta watoto wale ambao wako jirani na maeneo ya kituo chako.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu tuambie namba yako.
Namba yangu ni 0755 47 90 39. Lakini pia unaweza kunipata kwa Airtel 0692 35 85 64.
You remember me? Do you remember me? Do you remember me? Remember me, remember this. Do you remember me? Do you remember me? Remember me, remember this.
Mpenzi mtazamaji, ni kualike tena juma lijalo kumalizia mazungumzo yetu. Tulikuwa na Bi Elizabeth Luhuha nami mtangazaji wako mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa. Sasa nikurudishe kwa Spora Mseli Molontalima kuendelea na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa habari za kivulini. Na mtazamaji, hivi sasa tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye Mchungaji Maki Walwa Malekana ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Yesu alikuwa mpenda watoto. Alipenda hali ya kitoto kwa moyo wote. Shukrani yao ya kitoto ilimridhisha. Naye alijisikia vibaya sana alipowaona wakitendewa mambo ya ufedhuli na watu wanafiki. Popote alipokwenda, hali yake ya wema na fadhili iliwavuta sana watoto. Kristo ni Mwokozi wa kila mtu binafsi, na leo ni hakika yu tayari kuwapokea watoto kama alivyofanya kwa mama wa zamani wa Uyahudi. Yeye alisema, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwakataze." Hata leo angali akiwangoja akina mama wamwendee pamoja na watoto wao ili awabariki. Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Technology, nimesema smart mind and technology. Si mnajua technology ilikotoka? Hapo nyuma nyuma wainjilisi, mimi nilikuwa mwinjilisi, nikienda kwenye mahubiri natumia picture roll. Danieli 2 imechorwa hapo. Watu wanakuja kuona picha ya Danieli 2. Bibi mmoja akasema tulienda kuona mnyama na kichaka chake. Tukatoka pale tukapata kitu fulani, PowerPoint ya kutupia kitu. Mtu mmoja anatupia, mwingine anaendesha. Ukitosha unampa ishara, unasema ana change au mdomo anafanya. Tukatoka huko tulikuwa tunahubiri. Mimi nikihubiri sikuwa na mic, nahubiri tu kwa mdomo na watu walibatizwa wengi. Baadaye tukatoka huko tukaanza kupata PA system. Wahubiri hao wanatumia PA system zile ambazo ni mic ya kutembea nayo umeshika hivi, zile zinazotumika mitaani kutangazia dawa ya mende, mapunye, dawa ya. Leo tukawa tunahubiri wainjilisti wa kimataifa. Niishi kwa niseme, nimalize ni summarize kwa kusema hivi. Wokovu ni kwa neema, kwa njia ya imani. Kucommunicate habari za wokovu, smart mind technology. Mtu anayekataa teknolojia na kusema ni mapepo, ni mashetani, ni Freemason, sijui kama Mungu amfanyaje sasa, kwa sababu hata uwepo wake hauna sababu sana kwa sasa. Au labda naenda mbali sana nisije nikaona. Lakini tuliambiwa na mhubiri, ninajaribu kumfuatilia presenter, alisema ya kwamba kama ni kwenda mbinguni tungezaliwa kidogo ukafa, alafu baadaye unasubiri kwenda mbinguni. Lakini kwa nini unaishi? Unaishi kwa sababu kuna kazi ya kufanyaje? Sasa kama hakuna kazi ya kufanya, vile vitu hutaki. Sasa sababu ya kuishi kwao, what is the reason of your existence? Unajua tupata shida juzi kule kwenye union yangu na union ya kaskazini, tuna mpango wa kutuma sadaka kwa njia ya dijitali. Umeenda watu nakuta mtu mzee wa kanisa anasema mtu hakikishie kama hakuna alama ya mnyama katika hii. Narudia nifunge kwa kumshukuru presenter kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Nimeumia na maneno haya kwamba all the time the church is left 50 years behind. Na hilo halina ubishi. Tuko nyuma ya uhalisia miaka 50. Na sasa kuikava hii miaka 50 tuende na wakati sio juhudi ya kawaida. Nimalizie kusema tunaokolewa kwa imani kwa njia ya neema. Na usichanganye mambo kwenye maisha. Yale yanayotaka imani ni habari ya wokovu.
Mengine yote yanataka thinking na technology. Kuna watu hata wanataka pesa kwa imani. Wanalima mpunga bila kuapply technology na thinking. Halafu anasema, "Pastor, njoo uweke mkono wako juu ya shamba langu." Shamba ni mchanga mtupu, hauna mbolea, hakuna, limemwagwa mwagwa. Alafu mchungaji naye sijui alitoka wapi, anasema, "Baba, katika jina lako mpunga huu na unawili na kushangaza, nasema nakemea mapepo yote yanayo mpunga." Hakuna imani kwenye mpunga, imani iko kwenye wokovu. Hakuna imani kwenye mpunga. Mpunga unataka technology and thinking, vyote unavyofanya. Nasimama kuvunja soko la wachungaji wanaoombea vitu havijafanywa vizuri.
Tumerejea mtazamaji, na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa ni kualike kusikiliza maneno ya neema yanayotoka katika chaneli ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio na kusomwa kwetu na mtangazaji wetu Hamisi Mohamed.
Ombi la mtoto aliyekuwa na wasiwasi kanisani liliwashangaza wote waliokuwa wakiabudu. Hii shughuli muhimu ya kwenda mbinguni ni kama haikuwahi kuoanishwa na wakati wa kufurahia. Tuna uzoefu wa taswira za kupambana, giza na maumivu wakati tukienda kuhitaji au kupambana na sauti zetu au sisi wenyewe. Lakini Yesu alitangaza namna tofauti iliyo bora ya kwenda mbinguni. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yohana 10 fungu la 10. Basi Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Yohana 8 fungu la 36. Neema iliyowezeshwa kupitia kwa Yesu itakupatia nguvu ukiwapo hapa na hata baada ya hapa. Ikiwa furaha kamwe haiwi tamu, ikiwa upendo kamwe hauna kina, ikiwa hakuna kicheko kinachoibuka kutoka kwenye moyo wako kadiri unavyotembea kuelekea katika mji mpya wa Mungu, ni ishara dhahiri na yenye nguvu kwamba hauishi katika neema yake. Yeye aliyecheza na watoto na kuwaponya waliovunjika, akiwakumbatia wapotevu, anakusudi kwamba safari yako kuelekea katika ufalme wake iwe ni safari bora yenye wakati wa kudhihirisha kuliko uliowahi kuwa nao maisha yako yote.
Naam, mtazamaji, tunaamini umebarikiwa na maneno ya neema kutoka chaneli yetu ya Adventist Review Ministries, chaneli ambayo inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zilizotakiwa katika imani na taarifa za mtindo wa maisha wenye afya na makala zinazofanya Biblia ieleweke. Yote haya ni kutoka katika toleo hili la Kiswahili la gazeti la Adventista Duniani na waandishi mbalimbali kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Unaweza kusoma gazeti hili kila mwezi na kushiriki pia na rafiki zako, lakini zaidi kufurahia maneno ya neema ya kila juma, na unaweza kujiunga kupitia chaneli hii moja kwa moja katika chaguzi zifuatazo. Kwanza, soma gazeti la Adventista Duniani, na pili, shiriki chaneli ya WhatsApp na marafiki zako, na tatu, maneno ya neema ya kila juma, somo la maombi la dakika 2, lakini zaidi waweza kututumia ujumbe na baada ya hapo utapata mawasiliano yetu mahususi. Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Na kabla ya kusonga sana, hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wanandoa waaswa kutochoka kutendeana mema. Jimbo la Kusini Mashariki lapokea msaada kumalizia ujenzi wa ukumbi wa ibada.
Katika habari za kimataifa, jengo jipya la seminari ya theolojia lazinduliwa divisheni ya Inter America. Na katika habari za muziki na maburudisho, STU Events Solution yajipanga kuwafikia waimbaji kwa kasi. Na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Kanisa la Adventista wa Sabato huko Inter-America Division limezindua jengo la seminari ya theolojia. Seminari hiyo itakuwa taasisi yenye kujishughulisha na utoaji wa elimu ya theolojia kwa namna yake katika maeneo ya Costa Rica, Colombia na Mexico, Jamaica, Haiti, Trinidad na Venezuela. Tunaungana na Naetwe Kimweri Kanana kwa habari zaidi.
Dozens of Seventh-day Adventist leaders gathered to witness the inauguration of the brand
Viongozi mbalimbali wa kanisa la Adventista wa Sabato katika divisheni ya Inter-America walikusanyika kushuhudia ufunguzi wa jengo hilo jipya la utawala sambamba na majengo mengine ya seminari hiyo ya kithiolojia huko Inter-America. Katika hafla hiyo maalumu iliyofanyika Mayagüez huko Puerto Rico. Sehemu mbili maalum katika maeneo ya chuo hicho ni pamoja na uwepo wa digrii ya uzamili sambamba na ufundishwaji wa kivitendo wa mafunzo ya theolojia. Na mafunzo hayo kutolewa kwa viongozi wa divisheni nzima ya Inter-America.
building is dedicated to being an administrative and educational center where it will seek to adapt to the challenges of the 21st century without abandoning or compromising its commitments to the biblical teaching while focused theology.
Hafla hiyo pia iliambatana na jambo la muhimu katika chuo hicho ambacho ni kumbukizi ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwake hapo mwaka 1996. Mwenyekiti wa kanisa la Adventista wa Sabato katika divisheni hiyo, Mchungaji Ali Henry, amesema kuwa jengo hilo jipya limewekwa wakfu kuwa jengo la utawala na kituo cha kutoa elimu ambapo kitakuwa na uwezo wa kwenda sambamba na teknolojia ya karne ya 21 bila kuweka kando mafundisho ya Biblia katika kuzingatia theolojia na imani ya kanisa. Seminari hiyo inatoa huduma tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na kuwa taasisi yenye muundo wa kipekee ambao unatoa programu za kitaaluma na kutoa mafunzo pia kwa viongozi katika maeneo zaidi ya 10 ikiwemo Costa Rica, Colombia, Cuba, Jamhuri ya Dominica, Haiti, Jamaica, Mexico, Puerto Rico, Trinidad pamoja na Venezuela.
Asante sana Naetwe Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa. Na hivyo basi tunapata nafasi ya kuangazia habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika habari za muziki na maburudisho, tumekuletea kwaya ya vijana Majengo. Hawa ni kutoka mkoani Morogoro, ambao ni sehemu ya kwaya zilizofikiwa na studio za HOPEMEDIASTU katika mkakati wake maalum wa uzalishaji wa santuri muonekano. Zipo kazi kadha wa kadha ambazo wameshazifanya mpaka sasa, lakini kwa leo tunakukaribisha ubarikiwe na wimbo huu usemao Baba Mmoja.
Amri ni moja, kapendane kama nilivyowapenda umoja, shikamane.
Amani ndiyo hoja, tukapatane kama Baba, Mwana, Roho moja, tukapendane.
Tumie mamoja, tusameane, sisi wote Tuilinde amani yetu, tudumishe umoja wetu.
Kwa moja ndiyo silaha.
Tuimbe pamoja Tanzania ni jamii yenye nia ya kutangaza upendo wa Mungu. Ukarimu wetu tuamshe tena na kusaidiana kwa pamoja, na maneno yetu yaamshe tena sifa yetu bora na upendo wetu. Baba mmoja, jamii moja, taifa moja. Watoto wa baba mmoja, na tupendane.
Baba mmoja,
Baba mmoja, jamii moja, taifa moja.
baba mmoja,
Watoto wa baba mmoja, na tupendane. Tukae pamoja, tuzungumze yale yaliyo mioyoni pamoja, tutapatana.
Vurugu siyo hoja ya kuwania haki yako, na hakuna yotija ya kupambania.
Tunaye Mungu mmoja kwa hii dunia, anayeleta haki kwa dunia, atatuongoza.
Tuilinde amani yetu, tudumishe umoja wetu, kwani umoja ndio silaha. Tuimbe pamoja Tanzania, ni jamii yenye nia
ya kutangaza upendo wa Mungu.
Ukarimu wetu tuamshe tena na kusaidiana kwa pamoja, na maneno yetu yaamshe tena sifa yetu bora na upendo wetu. Baba mmoja, Baba mmoja, jamii moja, taifa moja. Watoto wa baba mmoja, na tupendane.
Naam, hongereni sana kwaya ya vijana Majengo kutoka mkoani Morogoro. Lakini pia mtazamaji, unaweza pia kufikiwa na huduma hii. Unaweza kutupata kupitia namba ya 0677 075004, 0677 075004. Basi kwa kupiga namba hiyo unaweza kusema na kupanga vizuri kwamba ni lini unaweza kufikiwa. Mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu.
Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama. Nikitazama maoni yake Yohanes Gamaya, yeye hajasema yuko wapi, lakini anasema penye nia pana njia, kila changamoto huwa na njia mbadala wa kufikia mafanikio. Lakini maoni yake James Selemani, yeye anasema Mungu huruhusu changamoto, lakini solution zake zipo mbele baada ya changamoto hizo. Kikubwa kilichopangwa kitimie. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa HOPEMediaSTU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika siku na muda kama wa leo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Ondoa changu kiburi, nikae miguuni pako. Sifa zangu ni sifuri, sifa zote ziwe zako. Wewe ndiwe mashuhuri, mimi mtumishi wako. Nia yangu Bwana Yesu, nifanye mapenzi yako. Mafanikio yakija, nijue yatoka kwako. Nisifyonze kwa mrija kama yangu kumbe yako. Nisifanye tafrija bila ya kibali chako. Nia yangu Bwana Yesu, nifanye mapenzi yako. Watu wakinisifia nitendapo kazi yako, nikumbushe kukuimbia, kuzileta sifa zako, ili wakiangalia wanione ndani yako. Nia yangu Bwana Yesu, nifanye mapenzi yako. Mwisho isiwe ni mimi, bali msalaba wako. Utawale zote ndimi, zirudishe sifa kwako. Kwa mamia na makumi wakiri ukuu wako. Nia yangu Bwana Yesu, nifanye mapenzi yako. Ni ombi langu kwamba nia yangu, nia yako iwe kufanya mapenzi ya Mungu.